Gavana Wamatangi, dakika moja.
Haya, Wanakiambu hoye! Wanakiambu hoye! Wanakiambu hamjambo? Hoye hoye Kiambu! Haya, asante, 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 asante. Haya, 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 asante Wanakiambu. Haya, dakika moja tu tusikizane, dakika moja Wanakiambu. Haya, tutulie kidogo. Asante, tutulie dakika moja, tutulie. Asanteni, asante, tutulie. Sasa Rais, mimi nasema asante, nashukuru, asante, tunashukuru Rais wetu. Wakati ulikuja hapa Limuru, tulikuwa na wewe kanisani, ukasema ya kwamba hii barabara tutaanzisha, na barabara leo umeanzisha. Sisi Wanakiambu ndio beneficiaries wa kwanza, na nataka Rais niseme hii barabara tukiijenga sasa, kule juu itashikana na ile barabara ingine tunajenga ambayo inaenda mpaka Ruiru kupitia Githunguri. Tukifika hapa, Your Excellency, nilikuwa nimekuomba nikasema hapa tuko na hii barabara yetu ya kuingia Limuru town, tusaidie hii ipitie hapo, itakuwa mzuri. Ya pili ambayo tuliomba ni kwamba itusaidie kwa vile drainage hiyo, maana hii maji inaitwa Manguo, Your Excellency, wanga inatoka, asante, wanga inatoka maji ya hapa, tusaidie ndio drainage hiyo iende kule. Ya mwisho, Your Excellency, niliambia hawa watu wetu, hii soko yetu hapa Limuru na umetuahidi ya kwamba itajengwa. Tafadhali mtume contractor alikuwa amechelewa, tuanzishe hiyo soko, na nashukuru kwa vile tuko na soko zingine, vile umesema soko ingine 28 ambayo tunajenga, Your Excellency. Ya mwisho, Your Excellency, niliomba ya kwamba pale kwa ile drainage hizo barabara kutoka Rironi tusaidie, Your Excellency, ndio mambo ikuwe mzuri. Haya, Kiambu hoye! Kiambu hoye! Hebu tusionyeshane nani ako pamoja na sisi, nani ako pamoja na Wamatangi? Nani ako pamoja na Wamatangi? Haya, asanteni, asanteni. Haya, nataka nimkaribishe gavana wetu wa Nakuru County, Mama.